Profesa, asante kwa kujumuika pamoja nasi, lakini pia pole kwa sababu ni msiba wetu wote.
Pole pole ya sote, pole kwa familia za marehemu, pole kwa Azam Media. Ni pigo kubwa, ni pole kwa Watanzania kwa sababu hawa vijana mimi nikiwafahamu, nikija hapa Azam TV wanatupiga picha wakati tunashiriki katika vipindi mbalimbali vya TV. Ni vijana ambao ndio walikuwa katika prime time ya kazi zao. Ni jambo ambalo linauma sana, lakini ndio maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inakuwa ni shida, sisi inatubidi tuweze kuyakubali tu. Lakini tunawapa pole familia, tunawapa pole Azam Media, kwamba jambo ambalo sisi tulobakia ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kuweza kuendeleza kazi walizokuwa wakizifanya, tuweze kuwaenzi kwa kutambua walivyokuwa waadilifu katika kazi zao, walivyokuwa professional katika kazi zao. Sasa sisi tuliobakia na waandishi wa habari waliobakia wawaenzi kwa kuendeleza professionalism ambao hao vijana waliokuwa nao.
Lakini vile vile msiba huu sio Azam, ni msiba wa kitaifa. Umemgusa kila mtu, umemgusa rais wetu, umegusa viongozi wote wa nchi hii na karibuni wananchi wote umewagusa. Tukio hili na msiba huu ni pigo kubwa sana kwa taifa. Vijana hawa walishabobea kwenye kazi ya uandishi na waliaminika, na ndio maana walitumwa kwenda kufanya kazi nje ya kituo cha Azam. Pengo lao ni kubwa kwenu, kwetu. Kikubwa tu ni kuombea dua, Mwenyezi Mungu awapokee, awape mkono wa kulia, aweke pema huko alipowapangia, ili awaepushe na adhabu za kaburi na moto. Kwa kweli tumeguswa sana, wote tuko hapa,